Mmeonyesha kwamba ni jinsi gani mnataka maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Aidha, nitoe rai kwa wanawake wenzangu, mmepata mafunzo haya, lakini vile vile mmepewa na vitendea kazi hivi. Kwa hivyo kama nilivyosema, kuna wanawake wengi ambao pia wanajihusisha na biashara hii ya maziwa, lakini mmeonekana nyie kwa niaba ya wanawake wengine. Mtakapofanya vizuri na wanawake wengine pia wenzetu watapata na wao. Lakini vile vile kwa sababu mmepata nafasi hizi, mmepata mafunzo na mmepata vifaa hivi, mvitumie kwa weledi mkubwa sana, mvitunze kwa sababu ndio vitakavyowasaidia kuweza kuendelesha biashara zenu ziweze kuwa kubwa. Lakini vile vile mwasaidie na wanawake wenzenu. Mmepata elimu hii, elimu hii msikae nayo tu majumbani, hapana, mjiendeleze. Leo mmefanya maziwa, maziwa haya yanatusaidia sisi, sawa, sijakataa, lakini vile vile miradi iko mingine mbalimbali ambayo inatokana na maziwa haya haya ambayo mnatengeneza. Wanawake sisi ni wapishi, eh? Tufanye na upishi kwa kutumia haya maziwa na kadhalika. Mjitume kina mama. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatuendeleza kina mama na anatuamini sana kina mama wenzake. Hivyo basi hatuna budi na sisi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yote haya ni kwa ajili ya kumuunga mkono juhudi zake yeye Mheshimiwa wetu wa awamu hii ya sita. Wanawake mnaweza, na muonyeshe kwa vitendo na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa tunajisikia furaha kwa sababu tulikuwa tuna changamoto kwanza vifaa vya kupozea maziwa, pia tulikuwa na changamoto pia ya ukusanyaji wa maziwa, hatuna usafiri na maziwa mengine yanakwama huko maporini. Kwa kweli kwa leo tuna furaha kubwa sana kwa sababu lengo letu naona linatimia kukusanya maziwa kwa pamoja. Kwa kweli halmashauri yetu imejitahidi sana kutoa mafunzo jinsi ya uandaaji wa maziwa na vyombo pia vya kupokelea maziwa, na pia hawa waleta maziwa wana elimu ya kutosha jinsi ya kuandaa vyombo vya maziwa, kusafisha, jinsi ya kusafisha vyombo vya maziwa. Kwa hiyo nina uhakika asilimia kubwa ya wanachama wanajua taratibu zote za uandaaji wa jinsi ya kukamua maziwa katika hali ya usafi na kuandaa pia vyombo vya usafi kwa ajili ya maziwa.